Mfalme akakaa akachungulia, macho hayakuelewa. Kawaita wale waliobaki, maana yule ameungua. Hivi jamani, nisaidieni, macho yangu au na maluelue? Tuliwatupa wangapi humu? Asema mfalme, watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema jamani, mimi nilikuwa naona wako wanne, alafu napomwangalia wanne yuko tofauti na wao, ni kama mwana wa miungu. Alikosea, angesema ni Mungu. Ndipo akaita sasa kwa upole, e Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni watumishi wa Mungu. Wakatoka wamevaa nguo zao, hakuna kilichowazuru. Wapendwa, mbingu ipo. Watu wakutese, mbingu ipo. Watu ukose nini, mbingu ipo. Watu ukose sifa, mbingu ipo. Watu wakudharau, mbingu ipo. Watu wakuchome, mbingu ipo. Kama inaona babu yako unafikiri mbingu hakuna. Na kuna wengine wanasema babu aliniambia. Uliambiwa na babu yako kuokoka? Mbingu ipo ya watakatifu. Nebukadneza akawaita wakatoka nje. Walipotoka pale nje, ndipo akatoa tangazo, katika utawala wangu, mimi Nebukadneza natangaza hakuna Mungu anayeweza kuokoa kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sikiza nikwambie.